Sadakta, hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu sana tena katika makala mengine tena ya kipindi Dunia Wiki Hii, tukiangazia taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Katika makala ya juma hili, maafisa nchini Papua New Guinea wathibitisha kwamba zaidi ya watu 2,000 walifukiwa wakiwa hai kufuatia maporomoko ya ardhi. Waziri wa usalama nchini Iran aagiza kuanzishwa kwa mchakato wa uchunguzi wa urais huku ama uchaguzi wa urais huku bunge jipya likijiandaa kikao katika jiji kuu Tehran. Na watu 40 wauawa kwenye shambulizi la bomu lililotekelezwa na Israel kwenye kambi moja jijini Rafah, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akishtumu mashambulizi hayo. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati. Kumbuka taarifa hizi ni kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu. Mimi ni Isaac Lemoka. Kituo cha kitaifa cha kushughulikia athari za majanga nchini Papua New Guinea kimethibitisha kwamba zaidi ya watu 2,000 walifukiwa wakiwa hai kufuatia janga kubwa la maporomoko ya ardhi katika jimbo la Enga.
Mkuu wa ujumbe wa shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji katika nchi hiyo ya kisiwa cha bahari ya Pacific, Sahan Aktoprak, aliliarifu shirika la Xinhua kwamba shirika hilo la uhamiaji la Umoja Mataifa lilipokea taarifa hiyo. Kulingana na taarifa hiyo iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa kituo hicho Lucette Laso Mana, janga hilo pia lilisababisha uharibifu mkubwa wa majengo na mashamba ya vyakula na pia kuathiri vibaya shughuli kuu za kiuchumi nchini humo. Kadhalika alisema kuwa kundi la pamoja la kiserikali lilikagua kijiji kilichoathirika na kuwasilisha msaada wa kifedha kwa serikali ya jimbo la Enga ili kusambazwa kwa waathiriwa.
Na Israel imeendeleza mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza ambayo yameendelea kusababisha maafa na uharibifu mkubwa, huku miito ikiendelea kutolewa kuhusu kukomeshwa kwa vita hivyo.
Yamkini watu 40 waliuawa huku wengine wakijeruhiwa baada ya Israel kutekeleza mashambulizi ya mabomu kwenye kambi ya wakimbizi kaskazini magharibi mwa Rafah, jiji lililo kwenye sehemu ya kusini mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa. Israel ilitekeleza mashambulizi hayo kwenye mahema katika kambi iliyoanzishwa hivi majuzi iliyojaa maelfu ya watu waliopoteza makazi iliyo karibu na maghala ya shirika la Umoja wa Mataifa la utoaji misaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA, kwa mujibu wa shirika la habari la Wafa. Duru nchini humo ziliarifu shirika la Xinhua kwamba shambulizi hilo lilikuwa kali sana kwenye eneo lenye msongamano wa watu waliopoteza makazi. Kanda za video zilizowekwa kwenye mtandao wa Facebook zilionyesha moto mkubwa ukiteketeza mahema ambayo bado yalikuwa yakikaliwa na wengi wakiwemo wanawake na watoto. Mwezi Mei, jeshi la Israel lilitangaza kwamba limetoa udhibiti wa mapito ya Rafah yaliyo kusini mwa ukanda wa Gaza kwenye mpaka wa Misri na eneo la mashariki mwa Rafah, hali iliyosababisha kusitishwa kwa uwasilishaji msaada huko Gaza. Israel huchukulia Rafah kuwa ngome ya mwisho ya kundi la Hamas ambalo limedhibiti ukanda wa Gaza tangu mwaka 2007.
The Secretary General has condemned in the strongest terms the 26 May airstrikes by the Israeli Defense Forces on Rafah, which hit tents sheltering displaced people. The Secretary
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alishtumu vikali shambulizi hilo la Israel huku akitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo. Na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri aliwapokea wabunge kadhaa wa bunge la Congress wa vyama vya Democratic na Republican wakiongozwa na Seneta Jerry Moran jijini Cairo, ambapo Sisi alikariri umuhimu wa kuimarisha juhudi za kukomesha mzozo huko Gaza Ili kupunguza janga la kibinadamu lililowakabili wakazi wa ukanda huo na kuzuia kuenea kwa mzozo huo kwenye nchi nyingine. Alitoa wito wa juhudi za kimataifa za kutekeleza suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili ili kuafikia haki, amani na usalama wa wakazi wote wa kanda hiyo. Na waandamanaji wanaounga mkono wa Palestina waliokita kambi nje ya chuo kikuu cha Toronto nchini Canada siku 25 waliandaa mkutano wa kudhihirisha umoja huo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Bunge la 12 la Iran lilizinduliwa katika jiji kuu Teheran, huku waziri wa usalama wa kitaifa akiagiza kuanzishwa kwa mchakato wa kuandaa uchaguzi wa urais kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo hayati Ibrahim Raisi kwenye ajali ya helikopta.
Kwenye sherehe za uzinduzi, Alaeddin Boroujerdi aliyekuwa mwenyekiti wa kamati kuhusu sera za kitaifa na usalama wa kitaifa bungeni aliteuliwa kuwa spika wa muda. Spika rasmi atachaguliwa hivi karibuni. Kiongozi mkuu wa kiroho nchini Iran, Ali Khamenei, alipeleka ujumbe kwenye sherehe ya uzinduzi akitoa wito kwa wabunge kulinda maslahi ya kitaifa ya nchi hiyo. Kaimu rasmi Mohamed Mokhber pia alihutubia bunge jipya la nchi hiyo. Alisifu kipindi cha hayati Rais Ibrahim Raisi uongozini, akiorodhesha baadhi ya ufanisi tangu alipoanza kuhudumu mwezi Agosti mwaka wa 2021. Wabunge 290 wapya walichaguliwa kwenye awamu mbili za uchaguzi zilizoandaliwa tarehe 1 mwezi Machi na tarehe 10 mwezi Mei, na watahudumu kwenye kipindi cha miaka 4. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa kitaifa wa nchi hiyo Ahmad Vahidi alitoa agizo la kuanzisha mchakato wa kumchagua rais wake wa 14 kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la IRNA. Makao makuu ya uchaguzi yalitoa taarifa kutangaza kwamba shughuli ya kuwasajili wawaniaji itatekelezwa hadi tarehe 3 mwezi Juni. Shirika la IRNA lilitangaza kuwa baada ya kusajiliwa wawaniaji watatekeleza kampeni kuanzia tarehe 12 hadi 27 mwezi Juni, huku uchaguzi ukiandaliwa tarehe 28 mwezi Juni. Hayati rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi na msafara wake waliaga dunia kwenye ajali ya helikopta tarehe 19 mwezi Mei kwenye eneo la milima katika jimbo la Azerbaijan Mashariki katika sehemu ya kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbuli alishauriana na waziri wa kilimo wa Lebanon Abbas Haj Hassan jijini Cairo.
Maafisa hao wawili walijadili njia kwa nchi hizo mbili kushirikiana katika sekta ya kilimo. Madbouly alikariri kwamba serikali yake inaazimia kufanikisha uagizaji wa bidhaa kutoka Lebanon, huku serikali ya Lebanon ikijitahidi kuhimiza uagizaji bidhaa kutoka Misri. Vilevile alikariri azma ya Misri kuiunga mkono Lebanon kutokana na changamoto za kiuchumi katika kanda hiyo na duniani. Kwa upande wake, Haj Hassan alikariri uhusiano wa muda mrefu baina ya Misri na Lebanon na kuishukuru Misri kwa usaidizi wake wa mara kwa mara. Haj Hassan alisema kuwa kuna fursa nyingi za ushirikiano na kujifunza kutoka kwa kila nchi katika sekta ya kilimo, hasa ufugaji samaki.
Rais Hakainde Hichilema wa Zambia alizihimiza nchi za Kiafrika zihakikishe kwamba elimu inapatikana kwa wote.
Hichilema kwenye hotuba aliyotoa mnamo mkesha wa siku ya bara Afrika tarehe 25 mwezi Mei alisema kuwa elimu ndio huleta usawa na kwamba kuwekeza katika mfumo thabiti wa elimu unaopatikana kwa wote ndio nguzo ya ustawi. Siku hiyo ya uhuru wa Afrika huadhimishwa kila mwaka kusherehekea ufanisi wa shirika la Umoja wa Kiafrika lililobadilishwa jina kuwa Muungano wa Afrika tangu lilipoanzishwa tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1963. Kulingana na maudhui ya mwaka huu ambayo ni Mwelimishe Mwafrika kwa minajili ya karne 21, kujenga mifumo thabiti ya elimu ili kuhakikisha upatikanaji wa elimu jumuishi bora na faafu barani Afrika. Kuambatana na maudhui hayo, elimu na ujuzi ndiyo kitovu cha ajenda ya mabadiliko ya kijamii barani humu. Hichilema alisema kuwa bara hilo linawekeza pakubwa katika elimu, sayansi, teknolojia, ubunifu na utafiti.
Alisema kuwa siku hiyo inafaa kuadhimishwa kwa heshima ya mababu zetu wajasiri kutokana na kujitolea kwao kupigania ukombozi wa bara hili. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na Uganda iliandaa maonyesho ya siku 3 ya kitalii huku ikijitahidi kuongeza idadi ya watalii wanaozuru humo.
Maonyesho hayo yaliandaliwa na halmashauri ya utalii nchini humo katika jiji kuu Kampala. Yamkini waonyeshaji bidhaa wapatao 250 walionyesha bidhaa zao mbalimbali, huku zaidi ya wageni 1000 wakihudhuria hafla hiyo. Mkuu wa utangazaji katika halmashauri hiyo, Claire Mugabi, aliliambia shirika la Xinhua kwamba masoko ya kimataifa yanayochipuza kama vile China yanavutia zaidi. Nchi hiyo inanuia kuongeza mapato ya kitalii. Nchi hiyo ilipokea watalii milioni 1.3 mwaka uliopita, hili likiwa ongezeko la asilimia 56.5, huku idadi kubwa wakiwemo waliotoka barani Afrika wakiwa asilimia 89.2 kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Utalii. Utalii ni mojawapo wa shughuli kuu zinazoiletea Uganda pesa za kigeni na kuchangia asilimia 5 ya pato jumla la nchi hiyo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha, Mipango na Ustawi wa Kiuchumi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, kwa taarifa hiyo basi Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Bado ninazo taarifa lukuki awamu ya pili. Usiende mbali. Karibu tena, hii ni Dunia Wiki Hii. Taarifa za kimataifa zinaletwa kwako kwa ushirikiano wa shirika la Xinhua kutoka China na shirika la utangazaji humu nchini KBC. Awamu ya pili hii hapa. Na mapigano baina ya vikosi vya kijeshi vya Sudan na kundi la Rapid Support Forces, mbali na kuwafanya watoto nchini humo kukumbana na ghasia zinazosababisha vifo, majeraha, kupoteza makazi, kunyimwa elimu na kulazimishwa kujiunga na makundi ya wapiganaji, pia yamewababaisha sana watoto hao matatizo ya kiakili na tabia zinazohusishwa na hofu na wasiwasi.
Na watoto hao walielezea matumaini yao ya kusoma na kuishi maisha ya kawaida. Nao wanaharakati wanasema kuwa watoto hao wameondoka kwenye mazingira salama ya nyumbani na shuleni na kuathirika kutokana na matukio wanayoyashuhudia yakiwemo mauaji ambayo yanawasababishia changamoto za kiakili na kiafya. Ehab Hashim, ambaye ni mtafiti wa masuala ya kijamii nchini Sudan, alisema kuwa alihisi dalili za matatizo ya kiakili zikianza kudhihirika miongoni mwa watoto wake kutokana na milio ya makombora na mashambulizi ya mabomu. Kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa, Sudan inakabiliwa na mzozo mkubwa zaidi wa watoto kupoteza makazi duniani, ambapo yamkini watoto milioni 4 wamepoteza makazi. Maafisa nchini humo wanasema kuwa mzozo huo umewaathiri yamkini watoto milioni 8 katika majimbo ya Khartoum na Gezira na pia kwenye maeneo ya Kordofan na Darfur magharibi mwa nchi hiyo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Kimbunga kwa jina Remal kilikumba pwani za Bangladesh na India kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya anga nchini Bangladesh.
Upepo mkali na kimbunga ziliathiri pwani za kusini mwa Bangladesh na Bengal Magharibi nchini India, kwa mujibu wa taarifa ya naibu mkurugenzi wa kituo cha kutoa tahadhari kuhusu vimbunga kwa shirika la Xinhua. Alisema kuwa kitovu cha kimbunga hicho kilienea hadi kwenye eneo la kaskazini na kuingia kwenye pwani ya Bangladesh. Kwenye taarifa yake maalum, kituo hicho kilisema kuwa kutokana na kimbunga hicho, baadhi ya maeneo ya nyanda za chini na visiwa vyake huenda yakafurika, huku kimbunga hicho kikisababisha mawimbi makubwa. Tahadhari ilitolewa kwa maeneo na bandari ambapo mashua za uvuvi na meli kwenye ghuba ya kaskazini kutoingia baharini hadi ilani itakapotolewa baadaye. Bangladesh iliwahamisha takribani watu milioni 1 kwenye pwani zake. Picha kwenye runinga zilionyesha mafuriko makubwa kwenye maeneo ya pwani ya Cox, Chattogram, Patuakhali na wilaya nyingine ambako zaidi ya watu 800,000 wamehamishwa. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Kundi la Houthi nchini Yemen liliwaachilia wafungwa 113 katika jiji kuu la Yemen, Sanaa, linalothibitiwa na kundi hilo, kwa mujibu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu.
Mkuu wa ujumbe wa kamati hiyo ya Msalaba Mwekundu nchini Yemen, Daphne Maret, alisema anatumai kwamba wafungwa zaidi wataachiliwa. Kamati hiyo ilisema iliwasaili wafungwa hao kabla ya kuondoka ili kuthibitisha utambulisho wao na kuhakikisha wanawasiliana na familia zao na kukusanya habari muhimu kuhusu hali zao, kwa mujibu wa Alessia Bateli ambaye ni mshirikishi wa ulinzi wa kamati hiyo nchini Yemen. Kwenye taarifa yake ya hivi majuzi pamoja na zile za awali za mwaka 2023 na 2020, kamati hiyo ilisema kuwa hiyo ni hatua njema katika kufufua mashauriano baina ya serikali ya Yemen na kundi la Houthi. Mnamo mwezi Aprili mwaka uliopita, takriban wafungwa 900 waliachiliwa kufuatia mashauriano yaliyofadhiliwa na Umoja wa Mataifa baina ya serikali ya Yemen na kundi la Houthi. Watu mashuhuri waliachiliwa wakiwemo Nasser Mansur Hadi ambaye ni nduguye aliyekuwa rais wa Yemen Abd Rabbuh Mansur Hadi na Mahmud Al-Subeihi aliyekuwa waziri wa ulinzi nchini humo miongoni mwa wengine. Umoja wa Mataifa umekuwa ukitekeleza juhudi za kufanikisha kuachiliwa kwa wafungwa kuafikia suluhu ya kisiasa baina ya pande zinazozozana nchini humo. Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwishoni mwa mwaka 2014 wakati wanamgambo wa kundi la Houthi linaloungwa mkono na Iran walipoteka majimbo kadhaa ya kaskazini mwa nchi hiyo na kuifurusha jijini Sanaa serikali iliyoungwa mkono na Saudi Arabia na kutambuliwa kimataifa.
Kwingineko, kundi la Houthi lilidai kwamba lilitekeleza mashambulizi kadhaa ya kijeshi dhidi ya meli za kibiashara kwenye maeneo ya bahari katika kanda hiyo, ikiwemo bahari ya Shamu, bahari ya Arabia na Mediterranean.
Kulingana na taarifa hatibu wa jeshi la kundi hilo Yahya Saree, kundi hilo kwenye operesheni yake ya kwanza lilifyatua makombora dhidi ya meli ya Israel kwa jina MSC Alexandra ilipokuwa ikipitia kwenye bahari ya Arabia. Operesheni ya pili ililenga meli ya Ugiriki kwa jina Yanis ilipokuwa ikipitia kwenye bahari ya Shamu, kwa mjibu wa taarifa hiyo, na kwamba ilitekelezwa na vikosi vyake vya wanamaji na droni. Kwenye operesheni ya tatu, kundi hilo lilifyatua makombora kadhaa dhidi ya meli ya Israel kwa jina Access, kwa mjibu wa Saree aliyeshtumu meli hiyo kwa kukiuka vikwazo vya kuingia kwenye bandari zinazodhibitiwa na Israel katika maeneo yanayokaliwa na Wapalestina. Kundi hilo lilitahadharisha meli zote za kibiashara zinazotekeleza shughuli za biashara na Israel, likisema meli hizo zitashambuliwa kwenye maeneo ya operesheni za vikosi vya Houthi bila kuzingatia zinakoelekea. Tangu mwezi Novemba mwaka uliopita, kundi hilo lilitekeleza mashambulizi ya makombora na droni likilenga meli zinazohusishwa na Israel zinazosafiri kwenye bahari ya Shamu ili kudhihirisha umoja na Wapalestina huko Gaza. Mnamo mwezi Januari, Marekani na Uingereza litekeleza operesheni za kijeshi ya mashambulizi ya angani dhidi ya maeneo ya jeshi la Houthi, lakini kundi hilo lilipiza kisasi kwa kueneza mashambulizi yake kwa meli za Marekani na Uingereza. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na nchini Afrika Kusini, zaidi ya raia milioni 27 wa Afrika Kusini walipiga kura tarehe 29 mwezi huu kwenye uchaguzi muhimu zaidi tangu kukomeshwa kwa utawala wa enzi za ubaguzi wa rangi mwaka 1994.
Uchaguzi wa mwaka huu unadhihirisha migawanyiko ya kisiasa baada ya demokrasia iliyodumu kwa miaka 30. Jumla ya vyama 70 vya kisiasa na wagombea huru 11 waliwania kwenye uchaguzi huo wa ubunge na mabunge kwenye majimbo 9. Kiongozi wa upinzani John Steenhuisen, Rais Cyril Ramaphosa na pia marais wa zamani Kgalema Motlanthe na mkewe Kungu Motlanthe walipiga kura kwenye klabu cha Kilanari jijini Johannesburg. Motlanthe alikuwa rais kwa miezi 6 mwaka 2009 baada ya Thabo Mbeki kuiongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2008. Zuma amezuiwa kuwania ubunge kwani alipatikana na hatia ya kuidharau mahakama, lakini jina lake lilikuwa kwenye karatasi ya kura. Awali, Jumuiya ya Maendeleo ya Eneo la Kusini mwa Afrika SADC ilizindua ujumbe wa uangalizi wa uchaguzi nchini Afrika Kusini jijini Johannesburg na kuwahimiza wadau wote kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao unaandaliwa kwa njia ya kuaminika, huru na yenye usawa. Enoch Kavindile ambaye ni mkuu wa ujumbe wa uangalizi wa SADC alisema kuwa kundi hilo linajumuisha watu 81 kutoka nchi 11 za jumuiya hiyo. Ujumbe huo ulichunguza iwapo kulikuwa na hatua za kuepusha ufisadi, hongo, maendeleo, ghasia za kisiasa, kuhofishwa na kutovumiliana. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadek.
Naam, na China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimasomo, kiteknolojia, kimatibabu, kadhalika muundo msingi. Jione.
China ilitoa vifaa vya kimatibabu zikiwemo mashine za X-ray na oksijeni kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Asad katika jiji kuu la Syria kule Damascus katika juhudi za kuimarisha sekta ya afya nchini humo. Balozi wa China nchini Syria Shi Hongwei alisema kuwa nchi yake itaendelea kuisaidia juhudi za Syria za kujijenga upya na kuleta maendeleo. Kwingineko ni kwamba kundi la 19 la madaktari wa Kichina wa tiba za kiasili liliandaa huduma maalum za matibabu bila malipo kwa wakazi wazee jijini Birgu, kusini mashariki mwa Malta. Itakumbukwa kwamba tangu mwaka wa 1994 makundi 19 yanayojumuisha zaidi ya madaktari 100 kutoka China yametoa matibabu ya tiba za kiasili za Kichina kwa takriban wagonjwa 250,000 nchini Malta. Na katika ripoti zingine ni kwamba kampuni ya Kichina ya mawasiliano ya Huawei ilianzisha shughuli kadhaa za kiubunifu ili kuimarisha utoaji wa mafunzo kwa njia ya mtandao nchini Kenya. Gitonga Maringa ambaye ni meneja mkuu wa teknolojia ya habari katika kampuni ya Huawei nchini Kenya, akizungumza jijini Nairobi, alisema kuwa bidhaa za kidijitali hufanikisha ufundishaji wa kidijitali kwa wanafunzi wa kila umri. Kando na hayo ni kwamba kampuni ya Kichina ya Prospect Lithium Zimbabwe PLZ pamoja na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Zimbabwe ziliandaa hafla ya mabadilishano ya kitamaduni kuadhimisha siku ya bara Afrika ambayo hufanyika tarehe 25 mwezi Mei. Na upande mwingine ni kwamba mradi wa ujenzi wa barabara ya umbali wa kilomita 228 kutoka eneo la Odiene kusini mwa Cote d'Ivoire hadi kwenye mpaka wa kaskazini na Guinea na Mali unatekelezwa na kampuni ya Kichina ya uhandisi, huku vijana wa Kiafrika wanaofahamu lugha ya Kichina wakinufaika na mradi huo. Itakapokamilika, barabara hiyo itakuwa kiungo muhimu cha usafiri nchini humo na pia sehemu muhimu ya mtandao wa barabara katika nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi maarufu ECOWAS. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na hatimaye nchini Zimbabwe, sanaa ya uchongaji mawe inashamiri sana nchini Zimbabwe, huku wasanii wakichonga sanamu za aina mbalimbali zikiwemo zile zinazobainisha utamaduni wa taifa hilo. Tizama.
Washington Musuza ambaye ni mchongaji mawe amepata umaarufu katika utamaduni wa uchongaji mawe nchini Zimbabwe. Kazi za msanii huyo wa umri wa miaka 58 zinajumuisha michongo inayodhihirisha shughuli za kila siku. Katika kazi yake ya usanii, Musunza amepata tuzo kadhaa na kuonyesha kazi zake kwenye hafla nyingi za kimataifa za maonyesho ya kisanii. Anatumai kuendeleza sanaa hiyo ya uchongaji mawe nchini humo kimataifa ili watu wafurahie utamaduni za nchi hiyo. Kadri miaka inavyopita, Musonza na wasanii wengine wakiwemo Bernard Mutohoza wa umri wa miaka 51 wamekuwa wakitekeleza juhudi za kuendeleza utamaduni wa uchongaji mawe nchini humo.
Mtohoza pia huwafunza vijana sanaa hiyo. Utamaduni huo wa uchongaji mawe huchochewa na turathi ya kitamaduni ya nchi hiyo na ilianza kwenye jiji la kale la Great Zimbabwe lililofahamika kwa sanamu kubwa za mawe ambapo nchi hiyo ilipewa jina kutokana nazo. Sanamu hizo huashiria maisha ya kila siku na viumbe. Sanamu hizo zimepata umaarufu duniani na hutafutwa na wale wanaohifadhi kazi za kisanii za kitamaduni. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Namna mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako. Shukrani sana kwa wote waliofanikisha makala ya juma hili. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.